Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Habari za kutwa. Kwanza niwashukuru sana kwa kuitikia wito. Kama ninavyojulikana kwa jina, naitwa Mhubiri au Sheikh Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Kwanza ni katibu wa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania BAKITA. Ndugu zangu, nimekuiteni kwa siku ya leo nizungumze hiki kipengele ambacho kimenigusa mimi, kimemgusa rais na kupunguza hisia za watu. Kwanza ni mjibu wakili mmoja anaitwa Lugemeleza, na namjibu kwa sababu kanijibu kihuni na nitapita kwenye uhuni wake. Na nashangaa mtu msomi wakili unayetegemewa na dunia na taifa na nchi unakuwa na slogani zenye lugha za kihuni. Mimi nilitegemea kwa elimu yake, kwa umaarufu wake, angezungumza lugha nyepesi kabisa. Sasa sijui, nashangaa kama ameshiba senene na matoke yanamzuru, I don't know. Kwanza ameanza kuzungumzia kuhusu rais. Amesema rais kuwa ni msaliti, kuwa ni msaliti. Na usaliti huu ameutengeneza kwa sababu tu ya hiyo mikataba inayozungumzwa juu ya bandari yetu. Baadaye akaenda mbali sana, akasema serikali inatumia mpaka mashehe, yaani ina maana inanitumia mimi, kwa sababu press conference yangu ingine nilijitambulisha ni shekhe na nilivaa kanzu na ni kweli ni shekhe. Akasema inatutumia sisi na watu wanaotutumia ni serikali, ambao unaposema serikali maana ni rais na baraza lake la mawaziri, makamu na waziri mkuu. Na mwisho wa press yake amezungumza hilo. Lakini niseme kwamba mimi situmwi na rais, situmwi na serikali, situmwi na CCM. Kama walivyokuwa wao hawatumwi, basi na sisi waheshimu mawazo yetu kwamba hatutumwi. Na ninashangaa mwanasheria kama huyu Lugemeleza unashindwa kujua kwamba nchi yetu ina uhuru wa kusema. Na kwa nini uhuru huo uone upande wako kwa upande mwingine usiuone? Kwa nini jamani tunakosa hata kuheshimu? Alafu baya zaidi amekwenda akasema hao mashehe mnaowatuma ni mazuzu, unaona, ni watu wajinga wasiokuwa na elimu, mambumbumbu, kwa sababu eti mmewatuma kumtukana Profesa Shivji. Ndugu zangu, baadhi ya waandishi mlikuwepo siku nimemtaja Profesa Shivji, mlikuwepo. Tunaposema matusi ni kueleza kitu ambacho kinaweza kikamfedhesha mtu na kumtoa mtu katika ubinadamu. Mimi sikumtukana Profesa Shivji. Labda tumwambie sijui ni mwanasheria wa namna gani huyu, sijui ni wakili wa namna gani huyu ambaye hajui hata lugha. Mimi nilisema Profesa Shivji unazeeka vibaya na hauna historia ya kuitetea serikali au kuisema vizuri serikali. Aya, hilo ni tusi. Sikumwambia Profesa mshenzi. Mimi na akili, nimelelewa na wazazi wawili. Mtu yote anapofikia lenki ya profesa, ina maana ni mtu mwenye education kubwa ya kutosha, anayetegemewa kitaifa na kimataifa. Sina sababu ya kumvunjia heshima Shivji au kumtukana. Nilizungumza uhalisia, nikasema Profesa Shivji unazeeka vibaya mzee wangu. Aya, hilo unalitengeneza limekuwa tusi. Alafu najiita wewe mwanasheria, wakili, msomi. Ndio usomi huu mnatuambia tuheshimu wasomi waongo namna hii. Alafu nasema serikali inatumia mashehe mbumbumbu, mimi mbumbumbu ili nionekane msomi nifate upuuzi wako au nifate nije upande wako wewe, ila nikitofautiana na wewe kimawazo si msomi. Mawazo gani haya? Mawazo ya darasa la pili. Wewe unasema ni mwanasheria. Kwa nini kama ni mwanasheria unashindwa kuheshimu mawazo ya mwenzio? Heshimu basi na mawazo ya mwenzio, vumilia maoni ya mwenzio, vumilia uwepo wa mwenzio, Wewe hutaki kuvumilia, unataka wa kwako ndio uvumiliwe, uonekane ni big issues, ile ya mwenzako ionekane ni very stupid. Haiwezekani tukaendesha namna hii. Hii ni nchi. Baya zaidi, Bwana Rugemeleza, wewe umemtukana mpaka rais hapa. Tena umeenda mbali zaidi, umesema ikiwezekana hata kuasi, inawezekana watu wakaasi tu. Unasema wazi kwenye neno clip yako, ukipinga nataka kuonyesha. Umesema hata kuasi ikiwezekana watu wataasi tu, ili serikali ifate watu wanavyotaka, kwa sababu ya mkataba unaosainiwa au unaotaka kusainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa wewe mbona unamvuruga rais? Umeivuruga serikali, unaikosoa kwa lugha chafu, lugha kali za matusi. Lakini sisi tukieleza tunavyojua tunaonekana si wasomi. Lakini nitake kusema kitu kimoja. Unaposema mashehe wengine hawana akili, hawakusoma mabumbubu, mashehe wamesoma. Na miongoni mwa wasomi mimi ni shekhe msomi. Na kwa nini uguse mashehe tu? Mbona nchi hii wamesema mapadri, wamesema wachungaji, wamesema maaskofu, wamesema walimu, wamesema wanasiasa. Kwa nini mashehe wanaposema wewe unataka kumobilize? Inaji kwa nini? Kama swala la mkataba kila mmoja anaweza akatoa maoni yake, yenye maoni ya mwisho ni serikali. Oh, kwa nini alisema hamtoshinda? Mimi nilizungumza na ninazungumza tena kwamba mtashinda vipi? Mnachokwenda kukishtaki bado hakijakamilika. Hivyo unaweza kushtaki hisia za mtu. Hapo ndipo niliposimamia mimi kwamba mkataba hujasainiwa, Waarabu hawajapewa bandari. Sasa unakwenda kushtaki nini? Au unakwenda kuweka pingamizi wasiendelee na mchakato wa mazungumzo baina ya serikali na TP? Labda ni hiyo, baina ya serikali na wale Waarabu wa Dubai. Sana ukazungumzia mambo ya Loliondo. Rais ameuza Loliondo. Tena umekwenda umesema rais amesaini MU 30. Rais amesaini MU 30 na ukasema ameuza nchi yetu kabisa kabisa. Hivi kweli nchi imeuzwa jamani? Tuzungumze kisheria na kihaki. Hivi nchi imeuzwa? Jamani nyinyi wa Tanzania, hem tutumie demokrasia hii aliyoitupa rais, tutumieni katika misingi ya kujenga nchi. Tufike sehemu tuseme ukweli. Tuwe watu wa kweli. Kwa nini mtu anapozungumza upande wa pili hamtaki kukubali? Unasema rais ameuza nchi. Hivi nchi imeuzwa? Uhuru tuliopewa kusema ndio kuuza, tafsiri yake ni kuuzwa nchi. Wakati wa Rais John Pombe Magufuli mlipata nafasi ya kusema nyinyi ni sheria. Mbona wote mliufyanta? Wote nyinyi mlikimbia nchi na wote mlikuwa mmeunga juhudi mkono. Lakini anapokuja rais akasema sasa ngoja tupunguze spidi ya kuwapa kibano hao wa Tanzania ili watoe maoni yao, maoni inakuwa ni kosa. Kwa nini hamtaki kusema kweli? Wasomi hao, wao kusoma hao wasomi. Akili gani ya namna hii? Kwani msomi ndio anajua kila jambo? Msomi hawezi kujua kila jambo, la kwanza. La pili, hata uwezi tunaowasema nchini wasomi. Hakuna mtu wa darasa la 7 wa form 4 failures anayetuhumiwa kuibia serikali au kuhujumu hii nchi. Watu wote wanaotuhumiwa kuwa ni wezi wa nchi hii ni wasomi, ni watu wenye masters, watu wenye madegree, watu wenye ma PhD, ndio wanaoingiza nchi kwenye matatizo. Sasa utatuambia tuwaheshimu wasomi? Wasomi hao hawa ndio waliosalitiana wakati wa nini? Wakati wa uchaguzi, wakati kipindi cha Ukawa, wakiwemo maprofesa, wakiwemo watu madoktor, si ndio walisalitiana? Sasa hao wasomi ndio watatuaminisha, watasema ukweli tena tuamini? Kwa sisi hatumwamini kila msomi bwana. Tunaamini haki, tunaisimamia ni haki, ni ukweli na uadilifu, sio kila msomi. Sisi hatupingi mambo yenu ya mkataba. Ielezeni serikali kwamba udhaifu uko hapa, uko hapa, uko hapa. Na rais kama rais, rais hatumwi tena, ameenda mbali. Huyu bwana anasema ninamwagiza rais, ninamwambia. Wewe unamwagiza rais, wewe nani nchi? Mpaka sisi tusiseme unatufunga midomo, unasema sisi mbumbumbu. Wewe nani nchi? Wewe nani? Wewe mtu mmoja tulegemeleza, umevimbewa senene huko, uje utishe watu Dar es Salaam au nchi hii. Tanzania nchi huru, kila mmoja ana haki ya kusema, ana haki ya kutoa maoni.
Labda nikueleze principles zangu mimi Mwaipopo. Nataka nikueleze. Wakati nasoma dini niliambiwa na shekhe wangu mambo yafuatayo ni yaheshimu sana. Jambo la kwanza shekhe wangu aliwahi kunieleza na baba yangu aliyenizaa alinihusia usia huu, naomba usikilize. Jambo la kwanza aliniambia, sema ukweli popote pale, hata kama ukweli huo una madhara kwako, lakini baadaye utakuwa na faida. Ukweli, simamia ukweli. Jambo la pili akaniambia, muogope sana Mwenyezi Mungu. Muogope sana Mwenyezi Mungu. Mimi sikuogopi wewe, na muogopa Mungu ambaye sifa ya Mwenyezi Mungu ni kunu fayakunu, kuwa na linakuwa, halinifiki la kufika, halinikosi la kunikosa, ila kadari ya Mwenyezi Mungu. Usitishe watu kuwaita watu mambumbumbu. Wewe unaniita mbumbumbu, mimi unanijua wewe? Tumpuzi tu mmoja unajiita mwanasheria. Kuna mwanasheria wa hovyo kama wewe? Usitishe watu namna hii bwana. Unaposema mashehe wahuni, unasema mashehe wapuzi, mashehe wa kusoma. Hovyo sana wewe kumbe. Wewe hovyo sana. Tena ukiendelea maneno yako ya kipuuzi, wallahi nitatoa amri kwa Waislamu nchi nzima, nchi nzima, nchi nzima nitatoa amri. Ndio jua kwamba mimi ni kiongozi, nina heshima ndani ya nchi na nje ya nchi. Nitatoa amri kwa Waislamu nchi nzima, tukupigie kunuti ili uone hiyo elimu natuambia kipuzi, alafu tuone kama utabaki salama mbele ya Mungu. Huna adabu kabisa wewe. Jambo la tatu, shekhe wangu aliniambia iogope serikali na uiheshimu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Hivi ndio vitu vya kuheshimu na vya kuogopa.